Kwa majina naitwa Richard Joseph Shilingi, mzalendo, na mwenzangu anaitwa Reinfilda Francis Sule, naye ni mzalendo. Sisi ni wazalendo tunayotembea kwa miguu nchi nzima, na safari yetu ilianzia mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, na tukaelekea mkoa wa Simiyu, baadaye tukaenda mkoa wa Mara, na kisha tukaingia mkoa wa Mwanza, na baada ya hapo tukaingia mkoa wa Geita, na sasa tupo mkoa wa Kagera na tunaelekea mkoa wa Kigoma. Lengo na dhumuni ni kuhamasisha jumbe tulizonazo kama kuhamasisha sensa ya watu na makazi, jitokeze kuhesabiwa, na maana taifa lolote lililoendelea linahitaji kujua idadi ya Watanzania ili kusudi tuweze kuendelea, ndipo tunapoifanya Tanzania. Lakini pia tunawahamasisha Watanzania kujiunga na bima ya afya, kwa sababu changamoto kubwa ni asilimia chache sana za Watanzania wenye bima za afya. Pia tunawahamasisha Watanzania tuende tukachanje uviko 19 kwenda kuchanja. Lakini pia tunahamasisha uzalendo, ndio maana ukituona tupo kizalendo zaidi, ili kusudi tunaonyesha uzalendo kwa vitendo, na mpaka tumewafikia hapa Karagwe. Kwanza kabisa, ushauri wangu kwa vijana wa Kitanzania na Watanzania kwa ujumla, wawe tayari kwanza kuweka maslahi ya taifa mbele na ya kwao binafsi, kwa sababu tunapomzungumzia mzalendo, mzalendo ni mtu yeyote mwenye kuipenda na mwenye kuithamini nchi yake na kujitoa muhanga kwa ajili ya nchi yake. Na mzalendo wa kweli daima huweka maslahi ya nchi mbele. Ndivyo tulivyoamua nasi kuweka maslahi ya taifa letu mbele na ya kwetu binafsi tukayaweka nyuma. Hivyo Watanzania na jamii ya Kitanzania tunawashauri wawe na umoja, wawe na utaifa, tulijenge taifa letu kwa pamoja, tuweke maslahi ya nchi mbele, tuache ubinafsi.
Kwa jina naitwa Reinfilda Francis Sule, ni mzalendo. Kwangu mimi binafsi nimeamua kufanya hii kazi, mi nachukulia kama kazi. Yaani wewe unavyoenda kazini, jioni unarudi nyumbani na mimi nafanya hivyo hivyo. Lakini mwanzoni pia ilinipa changamoto, tumepata changamoto kidogo lakini nimezoea. Sasa hivi naweza na na imani ya kwamba nitamaliza Tanzania yangu na naipenda nchi yangu na nitamaliza hii nchi kutembea kwa miguu bila hata kupanda gari yoyote. Lakini nawashauri pia wanawake wenzangu wasijenge ile dhana ya kwamba mwanamke hawezi. Mimi naamini kwamba wanaweza. Kuliko wakae manyumbani, ni bora hata wafungue magenge, wauze nyanya, nini, ni biashara ambayo watajikimu kimaisha. Na ili pia kwenye familia usimtegemee sana mwanaume. Kuna wanaume wengine ni wakorofi, kuna wanaume wengine tabia zao kidogo haieleweki, lakini mimi nawashauri wajikwamue na wajiwekeze kidogo, na naamini kwamba wanawake tunaweza.